Ninazo taarifa nyingi ama taarifa mbalimbali ambazo zitaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa zote hizo. Haya, karibu tuzitazame ambazo zimeweza kuweza kunifikia nazo taarifa kutoka pale mitaa ya Twiga na Jangwani ambako zinazungumzwa kwamba mambo yanakwenda vizuri na kuelekea kumalizika kwa msimu huu wa 19-20 tayari klabu hiyo ya Yanga kwa kushirikiana na wadhamini wao ambao ni GSM wamejipanga kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao mambo yanakuwa mazuri zaidi, ikiwemo pia swala zima la jezi mpya ambazo tayari zimeanza kuzungumziwa ama hizi nimepenyezewa sasa kuhusiana na ishu hiyo ama kuhusiana na swala hilo ambako Hersi Saidi alinukuliwa na chanzo kimoja cha gazeti la Mwanaspoti na kusema kwamba mkataba wetu wa jezi na Yanga umefanya Yanga kuwa klabu ambayo pia imeingiza fedha kupitia mauzo ya jezi hizo kwa msimu huu, japo ndo msimu unaelekea ukingoni. Pengine inawezekana Yanga imeingiza fedha nyingi kwenye mauzo ya jezi kuliko timu nyingine yoyote. Tena kuna klabu kubwa tunaambiwa kwamba imepata shilingi milioni 100, lakini Yanga wamevuna fedha nyingi. Sitaki kuanza kueleza wazi kila kitu, lakini kwa jinsi makubaliano ambavyo tuliingia na Yanga kwa pesa ambayo walikuwa wanapata kwa kila jezi, hakuna klabu ambayo itakuwa imeingiza fedha hizo kuwazidi wao, kwa maana ya kwamba ule mkataba wa GSM pamoja na Yanga kwenye kutengeneza na kusambaza jezi inaonekana mkataba ulikuwa bomba zaidi na umeweza kuweza kuleta manufaa ama umeweza kuweza kuwalipa zaidi. Na Hersi akaendelea kunukuliwa na kusema kwamba baada ya kuona jinsi watu walivyopokea jezi ya kwanza, safari hii tumeona tuiboreshe zaidi, na tayari tumeshafanya ubunifu wa jezi na kushirikisha club na imekubalika na watu, imekubalika na wakati tunaanza mtakumbuka tulikuwa na changamoto mbalimbali za ujio wa jezi, lakini safari hii mambo yatakuwa tofauti na tumeanza mapema na jezi ya safari hii itakuwa na heshima kubwa zaidi. Kwa hiyo tayari licha ya kwamba Yanga wameuza jezi nyingi ama wamepata fedha nyingi au faida kubwa sana kupitia kwenye mauzo ya jezi, tayari mchakato wa jezi mpya kwa maana ya jezi za msimu ujao ambazo zimetengenezwa kwa ubunifu wa hali ya juu, tayari hilo limeanza kuweza kufanyika ama hilo tayari wameanza kuweza kulibuni ili kuweza kutengeneza jezi ambayo itakuwa ni kali zaidi kushinda ya msimu huu ambao unaelekea kuweza kumalizika. Na pia jezi ambayo nafikiri itatambulishwa kwenye siku ya kilele cha wiki ya mwananchi, ndio siku na tarehe ambayo pia itatangazwa jezi mpya ama itaonyeshwa jezi mpya ambayo Yanga wataitumia kwa msimu ujao. Lakini wiki hiyo hiyo ya mwananchi ambayo siku ya kilele pia watatambulishwa baadhi ya nyota ama atatambulishwa mchezaji ambaye atasajiliwa, na wao wanasema kwamba kuna mchezaji mkubwa ambaye atasajiliwa. Na kuhusiana na swala zima pia la usajili ambayo wanasema kwamba tuko makini na eneo hilo na kazi inaendelea kwa umakini. Kuna wachezaji ambao tumeshamalizana nao na hao ni wapya, wako kama watano na wawili wa ndani ambao ni beki na winga mmoja, nisingependa niwataje. Wachezaji wa kigeni tuna orodha ya watano, na ikumbukwe kwamba kwa sasa tuna wachezaji 9 wa kigeni. Katikati ya hao tutaachana nao wanne au watano, kisha tutaingiza wachezaji wengine wapya ama wataingia wachezaji wengine wapya, na hawa wapya sasa tayari watatu ni kama tumeshamalizana nao. Mambo mengi yameshakamilika, kilichobaki sasa kuna wawili ambao mazungumzo yapo hatua za mwisho kabisa, tukisubiri nyara muhimu za malipo, tunasubiri pia mipaka ya baadhi ya nchi ifunguliwe tu, wachezaji waanze kutua nchini kwa maana ya kuja kuweza kuitumikia timu. Nisisitize kwamba Yanga hata ikitaka mchezaji TP Mazembe au AS Vita tutamleta. Sisi sio kama klabu zingine. Watu wasishangae kuna wachezaji watatoka upande wa pili na kuja Jangwani kwa maana ya kuweza kujiunga na Yanga. Kwa hiyo swala zima la usajili pia mambo yanakwenda vizuri ama mambo yako vizuri zaidi, na unafahamu maanake ni kwamba kama Yanga itasajili kuna umuhimu sasa wa baadhi ya nyota kuweza kutemwa ama baadhi ya wachezaji wataachwa kwenye kikosi hicho ili kuweza kuachia nafasi ama kuweza kupisha nafasi kwa wachezaji wengine ambao watasajiliwa. Kwa kifupi ni kwamba panga lazima lipite. Na kuhusiana na hilo anasema kwamba kama ambavyo tumesema kwamba wachezaji wa kigeni tutapunguza wanne na kuingiza wachezaji wengine watano kutokana na bado tuna nafasi moja ya wazi katika zile nafasi 10 za kikanuni ama kwa mujibu wa kanuni ambavyo inaelekeza. Kwa hapa ndani kuna wachezaji kama sita hivi ambao pia mikataba yao kati ya hao tunatarajia kuweza kuongezea mikataba na wachezaji wanne tu au watano, wengine tutaangalia kuwatoa kwa mkopo au kuweza kuachana nao kabisa kwa msimu ujao. Hiyo ni baadhi ya mipango ambayo Yanga wameipanga kuweza kuifanya kwenye suala zima la usajili na baadhi ya wachezaji ambao pia watawaacha, na nafikiri ni kwa mipango ya kocha ama kile ambacho kocha anakidemandi kwa maana ya kukihitaji, ana uhitajio na watu gani. Kwa hiyo wale ambao kocha atakuwa anawahitaji ama bado watakuwa na kazi mbele ya kocha Luc Eymael, basi wataendelea kuweza kusalia, lakini wale ambao wataonekana kwamba imetosha kuweza kuitumikia Yanga basi wataweza kuweza kuachwa. Na kwa mujibu wa ripoti ambazo pia zimekuwa zikitoka, Yanga inahitaji kuwa na wachezaji 26 tu kwa msimu ujao ili kuweza kutoa nafasi ya kupandisha wachezaji wengine kutoka katika timu B ama Yanga B. Kwa hiyo hawatokuwa na wachezaji wengi, kwa maana ya squad haitakuwa na wachezaji wengi, na wanasema kwamba tumekuwa tunafanya kazi hii ya kuboresha timu tukishirikiana kwa karibu na kocha Luc Eymael, na hakuna mchezaji tunafanya naye mazungumzo bila kumshirikisha, na kwa msimu ujao anataka awe na kikosi chenye wachezaji 26 na sio zaidi ya hapo, lakini msisitizo anaotaka ni kuwa na kikosi chenye ushindani na ubora zaidi ama ubora mkubwa kwa ajili ya kuweza kupambana msimu ujao ama mapambano ya msimu ujao, na kwa jinsi ambavyo pia Yanga msimu huu imeukosa ubingwa tena wa ligi kuu, hivyo na imani kwamba msimu ujao atakuwa na hasira zaidi ya kutaka kuweza kutoa ubingwa ama kuweza kutoa mataji mbalimbali kwa msimu ujao. Lakini wakati hayo yote yakiwa yanaendelea, baadhi ya nyota wamekuwa wakitajwa akiwemo Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye pia jambo lake limekuwa likizungumziwa na Yanga wanasema kwamba tunamtaka beki Bakari, na usajili huu una hatua mbili. Ya kwanza ni kuzungumza na klabu yake kutokana na klabu hiyo kutokana na kuwa bado na mkataba na klabu hiyo mwaka moja na nusu. Hatua iliyopo ni kwamba tayari tumekubaliana na Coastal Union karibu kila kitu na wakatupa nafasi ya hatua ya pili sasa kuweza kuongea na mchezaji wenyewe. Maana yake ni kwamba Coastal wenyewe hawana nongwa kabisa, wameruhusu na wamewapa nafasi Yanga kuweza kuongea na mchezaji Nako pia inatajwa kwamba mambo yakienda vizuri ama yakienda sawa, basi kuhusiana na ishu hiyo ni msimamizi wake kwa maana ya meneja wake, kama watakubaliana basi mambo yatakwenda vizuri na Bakari Nondo Mwamnyeto atatua katika kikosi cha Yanga ama atakuja kuweza kuitumikia Yanga kwa msimu ujao. Hayo ndiyo ambayo yapo ninayo, nimekufahamisha, umeweza kuweza kufahamu. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Andike halafu mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe pia uweze kujiunga kwa kusubscribe ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi pamoja na ripoti zetu mbalimbali. Majira ya saa 1 kamili za usiku kutakuwepo na mchezo wa Simba dhidi ya Azam Football Club, mchezo wa kombe la shirikisho ama Azam Sports Federation Cup ambayo ni hatua ya robo finali. Tumeweza kuiona Yanga jana ikitinga katika hatua ya nusu finali, na mshindi wa mchezo wa leo atakutana na Yanga kwenye hatua ya nusu finali. Nikukumbushe kwamba matangazo ya moja kwa moja yatakujia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Basi jiunge pia kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema.
Wape salamu.